Bwana, leo tunakusogezea story ambayo imetrend sana kwa mitandao ya Instagram. Ni story ambayo inahusiana na mwanamama mjasiriamali na mzazi mwenzake na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul kwa jina la Diamond Platnumz. Baada ya Zari the Boss Lady kumkata maini mwanamtindo Hamisa Mobeto ambaye alitikisa sana kwenye birthday ya mwanawe. Iko hivi, awali Mobeto alianza kutikisa mtandaoni kwa kuposti picha kali za mwanawe Dylan aliyezaa na Mondi na kutikisa kwenye mtandao ya Instagram. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike, comment ili uweze kupata update mbalimbali. Pongezi zilikuwa kama zote, huku watu wakimsifia Mobeto kuwa ndiye anayefaa kuolewa na Mondi ambaye ametangaza kufunga ndoa Oktoba 2 mwaka huu. Kama hiyo haitoshi, birthday hiyo iliongeza kiki zaidi na mbunge wa jimbo la Starehe nchini Kenya Charles kwa jina la Jaguar ambaye alimposti mwanaye huku na kuzua gumzo kama lote. Wafuasi mbalimbali walimpongeza muonekano wa mtoto huyo na kumsifia Mobeto kwa kuzaa kidume cha nguvu. Ghafla binvu Zari akaibuka na picha kali za mwanaye Tiffah aliyezaa na Mondi na kusababisha watu waache kujadili tena zile za mtoto wa Mobeto. Zari aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha sherehe hiyo ambayo ilifanyika mjini Durban, Afrika Kusini, ambapo anaishi na watoto wake. Zari ni kiboko yao, yaani kujua kupangilia, maana kamfanyia sherehe mtoto wake kama harusi vile. Yote ni kumkomoa mke mwenzie Hamisa, maana yeye kaposti ni picha tu, ila Zari akajibu kisomi, aliandika shabiki mmoja wa Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wakati yote hayo yakiendelea, mama mzazi wa Mondi Sanura Kasim, yani kwa jina la Sadra, alionyesha mapenzi ya dhati kwa kumposti sana na kumsifia Tiffah ambaye ni mjukuu wake, kitu ambacho kilimpaisha zaidi mtoto wa Zari. Kiboko ya Nasibu kichwa la Tiffah pacha wa Bin Sadra, aliandika Mama Dangote, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tiffah ambaye amezaliwa Agosti 6 mwaka 2015 alikuwa akitimiza umri wa miaka 5 na mtoto wa kwanza wa Mondi na mtoto wa nne wa kike pekee kwa Zari. Bifu la Zari na Hamisa lilianza mwaka 2015 pale ambapo Zari alipata taarifa kuwa Hamisa anatembea na Diamond, ambapo baadaye bibie huyo wa Kiganda alitangaza kuachana na Mondi, huku Mobeto naye pia akiachana na star huyo, yani Diamond Platnumz. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, usisahau kusubscribe, kulike, pia usisahau comment ili uweze kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zina trend sana kwa mtandao wa kijamii. Pia mfanyabiashara huyo na nyota wa mtandaoni socialite kutoka Uganda Zari the Boss Lady Hassan ndiye mshindi wa mwaka huu wa tuzo za One Africa. Zari ambaye kwa sasa anaishi nchini Afrika Kusini alitangazwa mshindi wa kitengo cha mitandao ya kijamii katika tuzo hizo ambazo zitawatambua wa Afrika walio na mchango mkubwa katika ukuzi wa jamii. Hata hivyo, kutokana na janga la corona, tuzo za mwaka huu hazikuandaliwa kama ilivyo kawaida, japo washindi walitangazwa mtandaoni. Zari the Boss Lady ambaye alikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava, aliweka picha kwenye mtandao wake wa Instagram na kushukuru One Africa kwa tuzo hiyo ambayo anasema ni kutokana na juhudi zake katika fani ya muziki na biashara. Wakati One Africa ikimtangaza Zari na kama mshindi, alisifu ari yake katika kuhakikisha ufanisi wa muziki na maendeleo ya kijamii. Zari alitangaza kuwa mshindi pamoja na bingwa wa muziki wa Afrika Burna Boy aliyeshinda kitengo cha muuzaji bora wa tamaduni mwaka 2020. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media ili uweze kupata update mbalimbali kila siku kwenye Fazoh Online Media, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe nasi kila siku kwenye Fazoh Online Media na sign out.